Ni mavazi gani hayo unayoyavaa humu ndani? Hmm? Sawa basi, umevaa ulichokivaa. Vipi chumbani kwangu? Nisikilize, mimi ni ndugu yako, hukustahili kunifanyia haya. Na hiki chumba tunaolala humu ndani ni mimi na wifi yako. Haya, mfano sasa wifi yako angekukuta upo katika hali hiyo, mimi angenielewa?
Lakini kaka, nilikuwa nakufanyia tu usafi.
Oh, ulikuwa unanisaidia kufanya usafi. Nisikilize, labda tu sikukuweka wazi. Fanya usafi kwenye vyumba vyote, lakini kwenye hiki chumba anayeruhusiwa kufanya usafi ni wifi yako tu. Si tumeelewana? Alafu wewe masuala ya kazi na usafi yanakuhusu nini? Nimemwajiri yule mfanyakazi ili aweze kufanya hizi kazi. Wewe kazi yako ni kutulia, kurelax. Nitolee ujinga wako ulivyovaa hivi na ukavae ujistiri. Umenielewa? Atoka. Yaani akakatoto ni kajinga kama shangazi yake.
My love, you are the light in my darkest night. The beautiful dream that makes my heart.
Priska! Priska! Hii nguo ndo umefuaje wewe? Hebu njoo hapa. Hivi unajielewa wewe? Ndio umefuaje hii nguo eti? Eh? Yaani unafuaje nguo afu unaiweka chini? Unajielewa kweli wewe? Nakuuliza wewe afu unijibu, unadharau eh?
Samahani, lakini mbona nilianika kwenye kamba hii nguo?
Kwa mimi nakusingizia? Sasa ngoja leo nikuonyeshe.
We dada, hivi una akili kweli wewe? Hivi we dada, unajielewa kweli?
Hayakuhusu wewe. Wewe sio mwanafamilia wa kwetu.
Hapana, binti, tulia kwanza pembeni. Kila ulilolifanya mimi nilikuona. Sio vizuri unavyofanya. Wewe ni binadamu. Kumbuka kuna leo na kesho. Ngoja nikwambie kitu msichana. Haya ni maisha tu. Kumbuka huyu ni mwanamke mwenzio, hivyo unavyomfanyia sio sawa. Alafu kumbuka kuna leo na kesho, atakaye kuzika humjui. Thamani yako inasaidia nini? Muombe huyu uliyemkosea samani na sio mimi.
Mimi siwezi kumwomba huyu samahani. Samahani. Salamu alaikum mwanangu.
Walaikum salam.
Mume wangu, najua nimekukosea sana. Kwa naomba unisamehe. Najua jambo nililofanya sio zuri. Wiki kadhaa zimepita, siku kadhaa zimepita, humu ndani hatuna maelewano mazuri. Naomba unisamehe mume wangu. Naona kabisa pepo la usaliti linaniandama sana katika akili yangu.
Mimi nimekusamehe, lakini vipi, utakubali kuachana na huyo mwanaume wako?
Sio naweza mume wangu, huyo mwanaume mimi nishaachana naye muda sana, sio mwanaume wangu kwa sasa.
Sawa, mimi nimekusamehe toka muda sana. Hata mara ya kwanza siku ya harusi yetu nilijua kuwa amekuja, na sikwenda mbali, nilisikia kila kitu.
Yaani hii shughuli nadhani utageuka uwanja wa mpira. Sijui, nadhani unanijua, sitaki kujielezea sana.
Kuhusu simu yake alikuwa amekupigia. Mara ya pili alidiriki kuja nyumbani nikiwa mimi sipo.
Mume wangu hayupo, unaweza ukaenda.
Kwa hiyo ndio hata salamu wa shule.
Lakini niliweka vinasa sauti, hivyo nilisikia. Na mara ya tatu.
Yaani wewe kumbe hauna akili. Yaani nikajua muda huu utakuwa unajiandaa unaenda hata msibani. Si msiba wa bosi wako huu? Eh? Lakini wewe unatoka huko unakuja kuanza kunifuatilia mimi. Sawa, wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza, lakini kaa utambue, haiwezi kubadilisha maamuzi yangu tena kwako.
Usione nimekaa kimya ukaona kama unaniweza, na nilishakwambia. Yaani huu ugomvi utageuka uwanja wa mpira. Mimi ndo mwanaume wako wa kwanza. Wewe unaona hicho ni kitu rahisi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Afu kuna vitu lazima tu vitaonekana hata kama unaficha ficha. Sio kama unanielewa. Sasa wewe ficha ficha we, lazima tu yani vitaonekana hivyo vitu.
Kwa hiyo umekuja hapa kwa nia ya kuniharibia ndoa yangu au? Unajua kabisa sasa hivi kila mtu yuko humu ndani anajiandaa kwa ajili ya kwenda msibani. Alafu unakuja kuanza unakuja sasa hivi hapa unakuja kutafuta nini? Na unajua kabisa kuwa mimi tayari nishafunga ndoa na rafiki yako.
Kwa hiyo unaona mimi naweza nikakuacha kirahisi?
Sio unaweza, inabidi ufanye hivyo kwa sababu yani hauna budi kukataa. Ndio ishakuwa mimi nishakuwa tayari ni mke wa rafiki yako. Mimi sio wako tena.
Ongea, ukimaliza utarudi hapa ndo mtakuja.
Umeona sasa huyu mwanamke wako anadiriki hadi kuingiza wanaume ndani. Kwa nini usingenikubalia mimi eh? Anakunyanyasa, akusikilize. Ungenipa nafasi mimi, nisingekufanyia chochote.
Ningejua kuitunza thamani yako. Achana na wewe mwanamke, akupendi. Wewe umemng'ang'ania nini? Anaingiza vijana ndani, anabadilisha tu.
Hii ni wrong choice ya maisha yangu. Nilitafuta mapenzi nikapata vita. Nilitafuta furaha nikapata machozi. Nilipenda lakini nikapoteza kila kitu. Labda siku moja nitapata msamaha, labda moyo wangu utapona tena, lakini jina lako litaendelea kubaki kama kovu la